Ya, mimi nimeoa.
Mambo kama hayo mlipendana na yakaisha, lakini pia bwana, mke wako huwa analichukuliaje hili?
Cha kwanza nizungumze vitu kama viwili vitatu, sio mke wangu tu, hata kwa upande wa yeye muhusika ambaye ni Hamisa, huwa huenda akawa anajisikia vibaya, kwa sababu kila mtu na maisha yake sasa hivi, na ukikumbushia masuala ambayo yalikuwa huko level huko mpaka sasa hivi imepita miaka karibia 11, yani nashindwa kushangaa. Ifike kipindi tuyaache haya mambo kwanza yapite, ili mambo mengine yaendelee. Sio siri, hata kama ungekuwa ni wewe, mumeo anakuwa anafanywa vitu kama hivi, afu ukiwa kama mke lazima itakuuma kidogo.
Zile picha huwa unajisikia vibaya?
Naweza nikasema hivyo kwa sababu sasa hivi kila mtu na maisha yake.
Najua watu wanakupigia simu, una trend huku, wanakutumia zile picha. Mke wako huwa anasemaje hasa?
Huwa kuna vitu vingi sana anaviongea, anasema hivi, kwa mfano akisema mrudiane sijui unaweza kukubali.
Naitwa Binti Kigoma aka shangazi yenu, na mimi bwana huaga sishindwi na jambo. Huyu kaka mnayemuona mbele yenu, toa mkono kwanza kaka, na tunaona una pete ya ndoa. Ngoja kwanza kabla hatujaendelea, hii sura siongeni kwenu. Kuna picha tunaiona inatembea mitandaoni miaka mingi, tunaiona akiwa na Hamisa Mobetto, yani picha ya zamani sana, wanasemaga ni TBT. TBT yake bwana yuko na Hamisa. Bwana, inasemekana kwamba ni ex wa Hamisa, ni mpenzi wake wa kishule shule. Bwana, nimemsaka, nimemtafuta, twende kumsikiliza anaitwa nani, anafanya kazi gani, walianzaje mapenzi na Hamisa Mobetto na wakaja wakaachana, zikabaki picha tu, na sasa hivi Hamisa Mobetto ni maarufu. Habari,
Habari salama kabisa.
unaitwa nani kwanza?
Naitwa Rajabu Hamis Mikingi aka Tonge Master.
Tonge Master, wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mdengereko.
Umesoma shule gani?
Nimesoma shule ya msingi, nimesoma Mbagala Kizinga, sekondari nimesoma Tandika sekondari.
Kwani Hamisa amesoma Tandika sekondari?
Amesoma Tandika sekondari na tumemaliza naye pale.
Tuambie unafanya kazi gani? Na kwa nini wewe na Hamisa mliachana?
Cha kwanza anafanya kazi nyingi sana, ila hapo kwenye Hamisa kuachana.
Tutarajie kwanza kazi unazozifanya.
Mimi ni decorator kama unavyoona hapa Tonge Decoration, na vile vile ninafanya kazi katika kampuni ya Basketball 255 ambayo inashughulika na masuala mazima ya mpira wa kikapu hapa Tanzania na nje ya Tanzania, na vile vile ni supplier wa korosho. Ya hivyo. Na kuhusiana na swala la umesema nini?
Wewe na Hamisa mlianza kufahamiana mwaka gani?
Hamisa tumeanza kufahamiana tangu tukiwa form 1, I mean ni mwaka 2008. 2008 ndio tumefahamiana pale. Alikuwa mshikaji wangu, alikuwa fans wangu. Hivyo alikuwa ni mtu ambaye niko karibu naye. Tofauti na hapo au mengine tuyaache kwanza.
Tuache kwanza. Wengi wanasema kwamba mlikuwa wapenzi, alipopata umaarufu ndo mkaachana.
Tanzania ni nchi pekee ambayo unaweza ukasimuliwa kitu alafu wewe ukakitengenezea picha alafu ukakiletea maana. Ila naweza nikasema hivyo nilivyovisema hapo mwanzoni ndivyo ambavyo vipo sahihi, kwamba alikuwa mshikaji wangu, alikuwa fans wangu, alikuwa anapenda basketball, alikuwa nikienda kucheza basketball anakuja kuangalia na washikaji wengine wapo. Sasa hapo ndo tukajenga urafiki ama ukaribu na Hamisa Mobetto. Hayo mengine yanayoendelea ni rumors tu za hapa na pale.
Mara ya mwisho kuwasiliana na Hamisa ni lini?
Sasa sikumbuki kwa sababu si unajua tena mkishatoka shule kila mtu na mambo yake anayoyafikiria na anayoyafanya. Mimi nikawa na zangu, japokuwa nakumbuka kulikuwa na birthday ya mwanae kipindi yule mtoto aliozaa na Majei, tuliwasiliana, akataka nimfanyie mambo masuala ya decoration, lakini bahati nzuri alipata offer katika kampuni ya Babies Decoration na hisi kitu kama hicho. Kwa hiyo ndo nakumbuka mara mwisho ilikuwa hivyo, then ikapotea hivyo.
Kwa wewe na masherehe unapamba vizuri tu.
Na ndo shughuli zangu ambazo zinaniweka mjini kwa sasa.
Kabla hatujaendelea tutajie namba yako ya simu.
Namba zangu za simu ni 0685 009255 na nyingine ni 0713219866.
Wengi bwana huwa wanasema kwamba ukishaoa, sasa wewe umeoa?
Mimi nimeoa.
Kwamba ukishaoa watu akawa naona mke wako wanaposti vitu kama vile mambo yaliyopita. Mimi nadhani naogopa kusema kwamba ni ex wako kwa vile umeoa, lakini watu tumeshazinyaka za chini chini kwamba mambo kama hayo mlipendana na yakaisha. Lakini pia bwana, mke wako huwa analichukuliaje hili?
Cha kwanza nizungumze vitu kama viwili vitatu, Sio mke wangu tu, hata kwa upande wa yeye muhusika ambaye ni Hamisa, huwa huenda akawa anajisikia vibaya. Kwa sababu kila mtu na maisha yake sasa hivi, na ukikumbushia masuala ambayo yalikuwa huko level huko mpaka sasa hivi imepita miaka karibia 11, yani nashindwa kushangaa. Ifike kipindi tuyaache haya mambo kwanza yapite ili mambo mengine yaendelee. Sio siri, hata kama ungekuwa ni wewe, mumeo anakuwa anafanywa vitu kama hivi, afu ukiwa kama mke lazima itakuuma kidogo.
Kwa hiyo unapopost zile picha huwa unajisikia vibaya?
Naweza nikasema hivyo kwa sababu sasa hivi kila mtu na maisha yake, na yani picha inayotengenezwa na uhalisia ni tofauti. Unajua? Ifike kipindi tuache maisha yaendelee.
Mke wako huwa anasemaje akiona wamepost zile picha? Najua watu wanakupigia simu, una trend huku, wanakutumia zile picha. Mke wako huwa anasemaje hasa?
Huwa kuna vitu vingi sana anaviongea. Anasema hivi, kwa mfano akisema mrudiane sijui unaweza kukubali. Nikamwambia kwanza unaposema mrudiane unakuwa unakosea, kwa sababu mimi yule alikuwa ni fans wangu, alikuwa ni mshikaji wangu, alikuwa anapenda vitu ambavyo nafanya. So si Hamisa Mobetto alikuwa anapenda sana basketball. Yeah.
Ndio kilikuwa kipaji chake kikubwa.
Alikuwa anapenda kuangalia, alikuwa anapenda kucheza, japokuwa muda wa kucheza nahisi alikuwa hana. Lakini kuangalia alikuwa anapenda sana basketball. Hivyo.
Bwana wewe, Hamisa Mobetto ni mtu ambaye unamfahamu, umesoma naye form 1 mpaka form 4, si ndio?
Yes.
Miaka 4 uliokuwa naye urafiki, mnacheza basketball, ile sasa hivi ana shape kubwa sana. Yaani ana umbo fulani hivi, yupo kama mdoli si mdoli, amechorwa si amechorwa. Alikuwaje? Yaani ile shape wengine wanasema katengeneza Uturuki, wengine wanasema amefanya mazoezi, wengine kwamba ni shape yake ya kuzaliwa. Hebu tuambie kiufupi tu, Hamisa ile shape alitoka nayo huko udogoni au ilikuwaje?
Hilo swali ni zuri alafu baya kwa upande fulani, kwa sababu maisha yanabadilika. Tonge aliye sasa hivi au Rajabu aliye sasa hivi sio Rajabu yule ambaye alikuwa O level huko. Ni tofauti. Na hata ukiangalia sasa hivi na ukiangalia ile picha
Kama ulikuwa huogi.
yani mtu ambaye naweza nikasema pale ukiangalia zile picha ni Ethiopia, nani Ethiopia na nani na Egypt. Au naweza nikasema Somalia na Egypt. Ukiangalia ile picha kati ya mimi na Hamisa. Sasa
Lakini kuna watu wengine wanasema Hamisa bwana alikuwa natural, hapa ndo alikuwa mzuri kwenye ile picha, wanasema ndo alikuwa mzuri. Japo watu wanasema alikuwa sijui nini na nini, hapaki makeup. Wewe sasa ndo ulimzoea kipindi hicho Hamisa na unamuona kipindi hiki. Hamisa ni mzuri kwa kipindi kipi?
of course tangu zamani alikuwa ni mzuri kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanamtamani. Na mimi huwaga nasemaga ukweli, yani natural ni nzuri zaidi kwa sababu natural unaweza ukaibadilisha, lakini ukibadilika huwezi kurudi kwenye natural. Si unanielewa? Yani sawa sawa na mtu ambaye anajishubua, huwezi kurudi tena kwenye uhalisia wako kwa sababu ushajishubua tayari. Lakini natural mimi ndo naikubali sana kuliko, kwa naweza nikasema natural ni bora zaidi kuliko hivyo, kuliko artificial.
Bwana, huyu ndo anaitwa Rajabu bwana, ambaye anaonekana kitrendi kwenye picha akiwa na Hamisa, picha za kishule shule. Usikose kusubscribe Binti Kigoma TV kujua mengi zaidi kutoka kwa Rajabu, shemeji wetu wa kishule shule, japo ananikataa, ananipiga machenga chenga. Uongo cameraman? Acha uongo. Tunarudi tena sasa. Sasa hivi una watoto wangapi?
Sasa hivi na mtoto mmoja wa kike.
Katika yani wewe unasema ni urafiki. Katika urafiki wenu na Hamisa hujawahi kutamani kwamba awe mpenzi wako?
Naweza nikasema kila kitu ni hisia, sio? Unaweza ukaona tamani lakini hisia hazitamani.
Wewe hujawahi kuwa na hisia na Hamisa kabisa?
Alikuwa mtu wangu wa karibu, na sio yeye tu, alikuwa kama watatu wanne hivi ambao ndo alikuwa marafiki zangu yani wa karibu ya hivyo.
Unahisi mke wako kawazidi nini ambao hukuwatamani na walikuwa karibu na wewe?
Naweza nikasema uzuri mwanamke ni tabia. Yani ukishaendana tabia na mwanamke ndio mnaweza mkafanya jambo. Lakini ukiwa tofauti na tabia, hata mwanamke awe mzuri vipi, hawezi kufurahia kile ambacho wewe unakitaka.
Kwa Hamisa alikuwa hana tabia nzuri enzi hizo mpaka ukashindwa kumtamani?
Ukisema hivyo unamaanisha kuwa Hamisa alikuwa mpenzi wangu.
Maana yake si umesema, nimekwambia hivi. Sawa, wewe umesema hisia, kumpenda mwanamke ni mpaka uwe na hisia naye, sijui. Sawa, umesema ulikuwa na marafiki wanne na Hamisa akiwemo, hujawahi kuwa na hisia nao. Nimekuuliza mke wako unahisi ni kitu gani amewazidi hao ambao ulikuwa karibu nao? Kanaambia tabia. Maana yake tabia za hao akina Hamisa hazikukupendeza?
Sikuwahi kufikiria kuwa na mpenzi, I mean, shuleni. Sikuwahi kufikiria hicho kitu. Labda nijibu hivyo.
Hapo sawa, hapo umenijibu vizuri bana. Mpaka sasa una miaka mingapi?
Na miaka 31.
Hamisa ulikuwa unamzidi, alikuwa anakuzidi?
Sina hakika kwa sababu sikuifuatilia kihivyo umri wake.
Bwana we ni maarufu unajua, unataka uwe unatembea na bodyguard. We, yani una trend kaka. Una trend sana. Hujawahi kupita barabarani ukaona watu wanakunyoshia vidole?
Watu wengi kwanza hawafahamu kama ni mimi. Watu wengi wanabahatisha bahatisha. Hata watu ambao nipo katika zoni yao, yani kuna watu nacheza nao basket. Hawakuwahi kufikiria kama ni mimi, ila wanaambiwa tu bwana mtu wenyewe ndio yule pale. Yaani ukiniangalia sasa hivi na ukiangalia ile picha ni vitu viwili tofauti.
Kwamba sasa hivi umekuwa handsome boy, kipindi kile ulikuwa kama babu hivi.
Kipindi kile nilikuwa ni mdogo, alafu yani vile nilivyokuwa najiweka ni tofauti na sasa hivi.
Watu wanasema kwanza bongo bwana tunaanzaga kwanza kuwa wazee, alafu baadaye tunakuwa vijana. Hilo unaliweka upande gani?
Inawezekana kwa sababu mmoja kuna mtu aliniambia, kaka, nilikuwa nakuheshimu, nilikuwa nakuona mbaba kipindi hicho. Lakini sasa hivi nakuona mdogo, yani kadri umri unavyozidi kwenda nakuona mdogo. Sasa sikujua anamaanisha nini.
Inaonekana mke wako anakupetipeti. Kakabila gani mke wako?
Mke wangu mimi ni mtu wa wapi huku, mafia huku.
Mimi nikajua Kigoma.
Mtu wa mafia.
Bwana tumemaliza, tutapiga naye story siku nyingine. Ngoja kwanza tuangalie hii interview. Maswali yatakuwaje? Maswali watakayouliza mimi nitarudi kukuuliza, au sio? Fresh bana.